AM Online TV.
Ndugu mgeni rasmi, kampuni ya ORYX Gas imeona umuhimu wa kuweza kuwakutanisha mamalishe ambao wanachipukia kwa kuwapatia mitungi ya gesi ili waweze kufurahia huduma bora na salama kwa kupikia nishati safi ya ORYX Gesi ili kuweza kupunguza kiasi kikubwa au kutokomeza kabisa uharibifu wa mazingira, ikiwa ni pamoja na kulinda uoto wa asili. Ombi letu kwako kwa manispaa ya Kahama, uone uwezekano wa kuweza kuwasiliana na mkurugenzi ama kufanya mazungumzo na mkurugenzi wa ORYX Gas, kwani halmashauri ya Kahama na viunga vyake inazo shule nyingi za serikali na za binafsi ambazo watoto wanapatiwa chakula shuleni na vyakula hivyo hupikwa kwa kutumia nishati ya kuni. Tunaomba sasa uone uwezekano wa kuzungumza na mkurugenzi wa kampuni ya ORYX aweze kuziwezesha shule hizi za manispaa ya Kahama kwa kuzifungia mitambo ya kisasa ya ORYX Gesi ili waweze kuitumia nishati hii bora na salama katika mashule hayo kwa lengo la kuendelea kutunza mazingira kwa viwango vikubwa.
Niwaambie tu kama kampuni tumejikita katika uwekezaji wa mataasisi ya kiserikali. Pale Shaicom tuna mfumo mzuri kabisa wa gesi, tumeweka matenki pale. Ni kuondoe hofu MC Buluba, kwa ridhaa ya mkuu wa gereza akitukaribisha, tunapokea wito wake na tutafanya installation bure kabisa, uwekezaji wote, na tutahakikisha mfumo utakaowekwa pale ni wa mfano kwa mji wa Kahama. Na kwenye shule kama ulivyoomba, uzuri mwakilishi wa mbunge wa jimbo la Kahama na mgeni rasmi mbunge wa Ushetu wakinipa pia mwaliko kupitia na afisa masoko wetu walioko mkoa wa Shinyanga, tutafanya uwekezaji katika mashule ambayo yatakuwa tayari kwa ajili ya kutupokea sisi kama wawekezaji katika shule hizo. Hatuna idadi, shule zozote tutakazopewa sisi tuko tayari kufanya nazo kazi. Kwa hiyo kama maafisa elimu na maafisa mazingira wananisikia, nafikiri sasa hivi ndio ilitakiwa waende wakaangalie katika rejista zao wana shule ngapi katika mji ama mkoa huu wa Shinyanga, waweze kufikisha hilo swala. Sisi tuko tayari kufanya nao kazi bure kabisa.
Ujumbe uliousema hapa, sisi kama wabunge tufikishie salamu kubwa sana kwa mkurugenzi. Hatujaanza hapa kuhudhuria na kugawa mitungi ya gesi. Katika majimbo yetu yote matatu, kila mbunge wa majimbo, wa viti maalum, kila mbunge anagawa gesi. Kibinafsi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ni mama anayestahili pongezi sana. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Huyu mama ameandika historia kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Mimi nina miaka miwili na nusu nikiwa mbunge. Natoka niingie bungeni tukiwa na waziri wa nishati wakati ule January Makamba, wabunge wote tulipewa mitungi ya gesi. Amekuja ndugu yangu, rafiki yangu Doto Mashaka Biteko, wabunge wote tunapewa mitungi ya gesi. Kupewa mitungi ya gesi hii wabunge wote ni ishara tosha kabisa kwamba ni mazingira rafiki salama aliyoyatengeneza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ni mama ambaye anafanya kazi kubwa sana. Nchi yetu imepitwa marais wengi sana, na nyinyi ni mashahidi mliofika hapa, mliotoka Ushetu, mliotoka Msalala na tuliowakuta hapa manispaa ya Kahama. Ni rais wa kwanza kupeleka mitungi ya gesi bure kwa wananchi wa hapa Tanzania. Mpigeni makofi sana rais wetu. Amefanya kubwa sana. Mimi mbunge Ushetu peke yake tunavyoongea leo nimegawa zaidi ya mitungi 400 kwa vikundi mbalimbali wakiwemo wauza kahawa. Lakini ofisini kwangu tunavyoongea hapa, dada yangu Kagoli kashaniletea tena mitungi 240. Hongera sana dada yangu, hongera sana mdogo wangu. Kwa kweli story unazidi kuiandika. Mimi kwa kweli akina mama nimeshawapigia saluti. Hongereni sana. Kwa kweli mkiwezeshwa mnaweza, na hakuna mbamba.
Mkiamua jambo lenu lazima litiki. Na leo jambo hili limetiki kwa sababu liko na akina mama. Hongereni sana, mimi niwapongeze sana. Lakini kwa kweli niendelee kusema haya ni maneno ya DC wangu aliyonielekeza. Leo hii mmekuja kuchukua mitungi hapa, kina mama ntilie wote mmetoka Ushetu, Msalala pamoja na Kahama Manispaa. Zamani mlikuwa mnanunua mkaa, si hivyo? Mnaenda kuhangaika kutafuta kuni. Sasa gharama ile mliokuwa mnaitumia sasa kununua mkaa, kutafuta kuni mapolini, wakati mwingine wanaotoka Ushetu na Msalala mkiingia kwenye hifadhi mnagongwa vipigo vikubwa sana maskari wa maliasili. Sasa hii sasa imeondoka. Lakini wakati mwingine mlikuwa mnaondoka asubuhi na mapema kwenda kutafuta kuni polini kwa ajili ya kupikia kwenye hoteli na mkahawa zenu. Sasa hiyo biashara ya kwenda polini si imeisha. Lakini mkurugenzi wa kanda, hawa watu sisi tuko kwenye majimbo ya vijijini. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya mama kwenda polini kutafuta kuni. Ndoa nyingi zimevunjika. Akienda kule amechelewa kurudi. Ameenda saa 12 jioni, anarudi saa 2 usiku. Mwanaume anasema ulikuwa na nani? Kwa hiyo sasa mmeepusha haya yote. Kwa kweli mnastahili pongezi sana. Mimi niwapongeze mno. Na leo hapa umetuahidi kwamba ni sisi tu wabunge, shule zinaenda kupunguziwa gharama. Kwa kweli Wasukuma tunaongeaga wale bagambo kwangu. Lugha ya Wasukuma. Unapomdanganya kipofu kesho unafuatwa na barua rukuki. Shule zetu ambazo ziko vijijini, hasa katika majimbo ya vijijini. Nikisema majimbo ya vijijini naongelea Ushetu na Msalala. Hali ni mbaya sana. Kwa sababu kwanza kuni hazipo. Mikaa yenyewe ni ya shida. Ina maana gharama ya kuendesha shule zetu zilizoko vijijini Msalala na Ushetu ni kubwa sana. Ni kubwa mno. Sasa kwa hali hiyo tunaongea baada ya hapa tu nimechati na wenzangu wa Msalala, Mheshimiwa Kassim Idi. Baada ya zoezi hili sisi kupitia wakurugenzi wa halmashauri utaandikiwa barua kuomba sasa tutakupa na idadi na takwimu halisi za shule zetu ambazo zinatumia hali hii ya kuni, ili majiko haya sasa wanaotumia vijana walioajiriwa kupika sasa, na wengine sasa macho yao yameshaanza kubadilisha rangi. Wakati ni vijana wadogo sasa macho ni mekundu kwa sababu ya moshi. Nilimshuhudia huyu jamaa hapa aliyekuwa na jiko la kuni. Tayari tu alianza kuanza kuhangaika pale kuangalia. Lakini nikutoe wasiwasi, na sisi kama wabunge tutasimamia vizuri sana. Ombi letu moja tu kwako, baada ya kupokea haya majiko leo, gharama zao hawa wamepungua sasa. Badala ya kuanza kutumia gharama kubwa kuchukua magunia ya mkaa, wanaenda kutumia gharama ndogo kujaza mtungi wa gesi. Ushetu ni mbali, Msalala ukienda mpaka kijiji cha mwisho nako ni mbali, ukienda mpaka Mwaruguru ni kilomita nyingi sana kutoka manispaa ya Kahama. Sasa yule mtu akimaliza mtungi wa gesi kule mama ntilie anaenda kujaza wapi? Mimi niombe sasa mawakala watakaozunguka vijijini, hasa katika majimbo ya vijijini Msalala na Ushetu, waweze kuongezeka. Kuwe na vituo maalum kwa ajili ya kujaza hawa kina mama, kwa sababu ni kilomita. Kumwambia tu mtu wa Ubagwe, wa Imarange, wa Chambo, wa Mapamba aje Kahama, kila anapomaliza mtungi wa gesi anaona kwanza nauli ni gharama, kwa sababu nauli ya kutoka kule ni 10,000, kuja na kurudi 20,000, tayari ni mtungi wa gesi. Kwa hiyo naona bora 10,000 akatafute gunia tena la mkaa. Haya majiko tena yatabaki mle tu kwa ajili ya kuangalia. Lakini nikuombe mkurugenzi wa kanda, kwa sababu uko hapa, mfikishie mkurugenzi wetu mkuu ambaye leo tumepokea picha yake iko hapo, atupunguzie pia gharama ya kujaza. Leo hii wanaenda kujaza kwa 25,000. Kwetu kijijini 25,000 familia zetu, mtu analima mwaka mzima anakuja kupata 50,000 baada ya kuuza pamba. Sasa 25,000 akimaliza mtungi ya gesi, alafu mwaka mzima hajapata 25,000, madhara yake anaenda kuweka tu ndani. Mimi niendelee kukuomba, badala ya kufanya 25 katubembelezee tena, na mimi kama mbunge mwakilishi wao, kwa sababu niko hapo kwa niaba ya wabunge wote, napiga magoti kuwaombea wapunguziwe gharama ya kujaza, badala ya 25 ikikupendeza angalau waweze, kwa kuwa ni vijijini, wajaze kwa shilingi 10,000 10,000. Itawasaidia sana, itawasaidia sana. Unaona hata mapokeo na vigelegele hivi, kwa kweli inawezekana hawa wasikulipe chochote, lakini maombi yao tu kwa Mwenyezi Mungu tosha sana kwenu kuendelea kupata baraka, tosha sana. Mimi leo hapa siwezi kutoa hotuba, sijaja kutoa hotuba kubwa sana, niendelee kuomba akina mama.
Nyinyi ndio mnalinda kura za Mheshimiwa Rais. Nyinyi ndio mnajua kura za Mheshimiwa Rais. Tunapoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kupitia hii hali, nendeni mkamtengenezee Mheshimiwa Rais kura zake za serikali za mitaa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi waweze kushinda. Kubwa kuliko 25. Nendeni kampe haki yake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kafanya kazi kubwa mno hii ya kugawa gesi bure, haijawahi kutokea. Mimi pamoja na kwamba ni mbunge wa miaka 2.5, hata kabla ya mbunge nilikuwa mjasiriamali, nilikuwa sijaona hii hali ya kugawa gesi. Leo ni historia imeandikwa. Kwa kweli hongereni sana, nikupongeze sana dada yangu Kagoli pamoja na MC Buruba. Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya.
Labda mvua imenyesha, alafu mkaa ni wa shida, alafu wewe ni mjasiriamali, umefika ofisini, mkaa labda umenyeshewa, mkaa hauwaki, wateja wanachelewa.
Wewe ni jaji. Tumesema majaji, usije ukaja hapo wewe sio jaji ukatolewa afu ukaanza kujisikia vibaya. Shauri yako.
Umeshaniona? Kwa hiyo tulikuwa tunapata adha kubwa sana. Na kingine, yani hata zile carbon monoxide ambayo inatoka kwenye hewa ukaa ile ilikuwa inatusumbua, kwa sababu ulikuwa unaona mtu anayepika chips kwa muda mrefu au anapika kwa muda mrefu, mwisho wa siku anakuja kupata TB, anakuja kupata magonjwa ambayo uzeeni yanakuwa ni mabaya kwake.
Usije ukaja sasa kwenye nakumbushwa hapa, mimi naitwa Victor Tangise.
Lakini kwa hii sasa hivi tunapika gesi safi na Oryx Gas.
Tulikuwa tunahangaika wakati wa mvua, tunapata shida, tunapata adha ya kupika, wateja wanataka chai, unakuta chai hujaivisha kwa wakati.
Asante, tunakushukuru afisa afya kwa taarifa nzuri, lakini tunakuahidi majina haya ambayo yako katika mwongozo huu, kama mtu hajaweza kufika, maana yake na mtungi wake utabaki kuwepo na mwongozo utatolewa.
Lakini Oryx Gas wameamua kuona kwamba kwa nini tusiwanyanyue hao wamama kuwatoa hali ya chini kuwaweka kwenye kiwango cha juu. Tunashukuru sana. Kwa hiyo sisi sasa hivi yani tunapika, tunajidai kwa kweli, tunapika kwa moyo mmoja, na chai tutaivisha chai kwa wakati, kama ni supu tutaivisha kwa wakati.
Asante.
AM Online TV.